Kuongezeka. Kanuni, Mungu wetu ni Mungu wa kuongeza, ni Mungu wa kuzidisha. Mahali popote inapofanyika kazi ya umisheni, kazi ya utumishi, kazi ya Injili, mahali hapo Mungu hukuza huduma, huongeza watu wake na huwa anakubaliana na maongezeko. Mungu anamuumba mwanadamu. Jambo la kwanza alilosema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Japokuwa wapo wengi wanaokataa kuzaa na kuongezeka, wengine wanafunga uzazi, wengine wanasimamisha uzazi, wengine wanafanya mambo mengi, hawahitaji usumbufu wa watoto, hawahitaji kuongezeka. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko, hupenda kuongezeka. Ndio maana alisema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Mungu hupenda maongezeko. Hali ya kuongezeka ni baraka. Hali ya kuongezeka ni baraka. Unaweza ukakua kihuduma, ukakuza kipawa chako na karama yako, ukasababisha kazi ya Mungu kufanikiwa na uwepo wa Mungu kutendeka katika kitengo mbalimbali ulichonacho. Ndani ya kuongezeka ni utukufu wa Mungu. Kuna wengi ambao wamepewa karama na huduma haina maongezeko, haina kukua, hakuna kuendelea, ila dumaa kiroho, imekutana na ukoma wa kiroho, haiwezi kaendelea. Ni kwa sababu hakuna maongezeko. Kama hakuna maongezeko, sio mpango wa Mungu. Hata kama hakuna maongezeko kwenye familia, sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni maongezeko. Anatuagiza katika Mwanzo juu ya kuzaa na kuongezeka. Lakini hebu fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Sura ya 28 mstari wa kwanza. Kama unaandika, andika Mwanzo 26 mstari wa 5, huo hatutausoma. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Tuombe. Mungu wetu, tunaomba ulibariki neno. Baba, tupatie masikio ya kiroho na ya usikivu. Nitumie niwe chombo chako tu kwa dakika hizi chache kwa ajili ya watu wako Mungu, kutengeneza ufalme wako, na kwa imani tukiamini maongezeko. Karibu Bwana utende, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Wakati Mungu anamwagiza Musa awaongoze wana wa Israeli, Musa aliandika vitabu vitano ambavyo ni vya Torati, na siku za leo vitabu hivi vinasomwa popote Msikitini, iwe kanisani, iwe mahali popote, mpaka mahakamani, vitabu vitano vya Torati vinasomwa. Wakati Musa anaagizwa, anapewa kitabu alichokiandika kumbukumbu. Kwa nini hii kitabu kiliandikwa? Mungu alihitaji wakumbuke. Mungu alichokihitaji kwao wawe na kumbukumbu. Anawaambia katika sura ya 28, utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako na kutunza kwa bidii kuyafanya yale ambayo Bwana amekuagiza, ndipo baraka zitakuijilia na kukupata. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa usimamapo, utabarikiwa kapu lako na chombo cha kukandia unga, utabarikiwa uzao wako. Zipo baraka nyingi alizozungumza Mungu, alikuwa anawaonyesha namna ya kuongezeka katika hali ya kubarikiwa, namna ya kuongezeka katika uzao, namna ya kuongezeka na kuwepo. Lakini ili waongezeke, kulikuwa na masharti, kulikuwa na sharti moja la kuisikiliza sauti ya Bwana na kuitenda. Haleluya, haleluya! Mungu anaamuru maongezeko. Wapo maadui wengi wa mafanikio na maongezeko katika maisha ya kiroho na ya kimwili. Wapo maadui wengi wanaoinuka kuharibu maongezeko, kuharibu mafanikio na kila kinachotokea. Na ili ya kwamba uweze kushinda, ni lazima upambane na hawa maadui. Wapo maadui wanaozuia maongezeko. Shetani ni adui wa kwanza. Anapoona ukiongezeka kwanza kiroho, ukiongezeka kiidadi, ukiongezeka katika mapato, ukiongezeka katika baraka, huinua vitimbwi vingi, huinua mambo mengi ili kuharibu ndoto yako ya maongezeko. Lazima washinde maadui. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lazima washinde maadui, hata kama ni kwenye huduma, hata kama ni kwa kila jambo unalolifanya, bila kuwashinda maadui wanaozuia maongezeko hauwezi ukafanikiwa. Shetani ataleta vifo, ataleta shida, ataleta tabu, ataleta magonjwa makusudi azuie maongezeko. Lakini ukipambana na vita hii utaingia katika maongezeko. Hebu tuendelee mbele tuone. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hutupa nguvu na uwezo na msaada wa kuweza kushinda ili tuweze kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo havitokei wakati wa maongezeko, vinahitaji maingilio ya kimungu. Waefeso 3:16. Mambo kama hayatokei kama hakuna maongezeko, yanahitaji maingilio ya kimungu. Mungu aingilie kati, Mungu abomoe falme na ngome zinazozuia maongezeko. Kwa akili na mawazo ya kibinadamu hauwezi ukafanikiwa. Mungu ndiye anahitaji aingilie kati ili aweze kuleta maongezeko. Waefeso, Ephesians chapter 3 verse 16. Aliyefika asome Waefeso 3:16. Hakuna aliyefika?
Anasema,
Ehe.
awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake
Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake,
kufanywa imara kwa nguvu
kufanywa imara kwa nguvu
kwa kazi ya Roho wake
kwa kazi ya Roho wake
katika utu wa ndani.
katika utu wa ndani.
17.
Aha, tukomee. Huyu Mungu anapoingilia kati, anatujalia hali ya maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, narudia, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Maongezeko yoyote ya kimwili, maongezeko yote ya kiroho, maongezeko yote ya familia, Mungu akiingilia kati, hakuna anayeweza kuzuia, hayupo anayeweza kuzuia yasiwepo. Lakini wakati mtumishi wa Bwana anawaandikia kanisa la Efeso, alihitaji waongezeke katika utu wa ndani, waongezeke katika maisha ya kiroho. Mtu ambaye haongezeki kiroho hawezi kuzaa matunda yoyote katika ulimwengu wa kiroho. Maisha ya kiroho, maisha ya Ukristo yanahitaji kuongezeka. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeongezeka kiroho anaendana na mabadiliko, anaendana na maisha yanayoendelea. Ni mtu ambaye ni mtu mzima kiroho, yuko tayari kushinda vikwazo vya dhambi na mambo mengine, hata akaingia katika maongezeko ya kiroho. Yuko tayari kuwa mwombaji, yuko tayari kufanya mabadiliko ya kiroho. Wakati wanaandikiwa kanisa la Efeso, alicholenga mtumishi wa Bwana, yawepo mabadiliko katika utu wa ndani, yawepo mabadiliko katika huduma, wasitembee katika maisha ya unyonge, katika maisha ambayo hayatokani na Mungu, wawe na mabadiliko, waishi kati ya mabadiliko. Kama unahitaji mabadiliko, sema amen. Haleluya, haleluya. Mungu anahitaji ongezeke. Leo kiroho ulikuwa hapa, haujui kuomba, kesho ongezeke, ujue kuomba, kesho kutwa ongezeke, hatimaye uwe mhubiri, uwe mzee wa kanisa, uwe ni mtu ambaye anaweza akajiongoza kiroho, tayari umeongezeka. Haleluya! Yapo maeneo ambayo lazima tuongezeke. Eneo la kwanza katika maisha ya kiroho, eneo la kwanza ni utu wa ndani. Hali ya maisha ya kiroho lazima kuonyesha maongezeko na mabadiliko. Narudia, hali ya utu wa ndani lazima tuongezeke, lakini pia kanisa linapoongezeka katika hali ya kumjua Mungu, kumwelewa Mungu, anasema kumwelewa Mungu kwa marefu, kwa mapana, kimo chake. Ukishaongezeka katika kumjua Mungu, sehemu ya pili tunaongezeka kiidadi. Hebu sema kiidadi. Jamani, haleluya! Sio kanisa ambako kila siku wanne tu, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu. Ukisema jamani, maongezeko tuongeze muziki. Jamani, tunahitaji kupanua jengo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuongezeka, lazima kuongezeka. Mpango wa Mungu ni kwamba wapagani wote, walevi wote, Wanyarugusu wamgeukie, wafikirie toba. Ndio maana nabii anasema Bwana hafurahii kifo chake afaye, bali anasubiri huyu afaye kabla hajafa afikirie toba. Haleluya, haleluya! Afikirie nini?
Bwana Yesu asifiwe. Nafasi haitoshi, inatakiwa ipanuliwe ili watu wajue Bwana anaongeza. Naomba utembee katika imani hii. Haleluya. Kanisa halitoshi, hebu sema kanisa halitoshi. Sema maeneo hayatoshi. Haleluya. Sema Mungu ni Mungu wa kuongeza. Sema Mungu ni Mungu wa maongezeko. Shangilia katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana anahitaji kupanua mipaka. Hata wana wa Israeli wakati anawaonyesha location ya maeneo watakapokuwa, anawaambia kuanzia mto huu kwenda mto wa Frati, kwenda mto huu na mlima huu yatakuwa mahali penu, mahali pa Mhiti, mahali pa Myebusi, mahali pa Mgirigashi, mahali pa Mperizi, mahali pa mpaka Mkanaani. Hii yote itakuwa mipaka yenu. Kwa nini anawaonyesha Mungu ni Mungu wa maongezeko, anahitaji waongezeke, wazee waongezeke, watu waje kwake waongezeke, neema iwe juu yao, neema iwafunike. Pokea neema ya maongezeko katika jina la Yesu. Bwana kuongeze, Bwana kuinue, Bwana kufanye kuwa taifa kubwa. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amesema neema ya Kristo iwe juu yetu ili tuweze kuongezeka. Ukitembea na viwango vya juu, unaambukiza wengine. We need to be contagious. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa contagious ni watu ambao tunaweza tukaambukiza. Ndani ya kuambukiza tuna positive na negative. Amen. Maambukizo yetu yanahitaji yawe maambukizo yaliyo mema, ya kumwambukiza upako jirani yako, kumwambukiza wokovu jirani yako, kumwambukiza neema ya Kristo jirani yako, kumwambukiza neema ya baraka jirani yako. Hebu mtikise mwenzako, mwambie uwe mwambukizaji. Mwambie usiwe mwambukizaji wa uongo tu. Maana wengine unatembea nao ni waongo kweli kweli, mwisho unakuwa mwongo na wewe. Ambukiza upako, ambukiza neema ya Bwana, ambukiza uponyaji, ambukiza hali ya kumjua Mungu. Kila mmoja amjue Mungu. Unaanza jirani yako, unakuja balozi wako, unakuja mwenyekiti wa kijiji, unakuja mtendaji wa kata, unakuja polisi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wote wanakuwa contagious. Haleluya! Mungu ni Mungu wa kuongeza. Sema, sema Mungu ni Mungu wa kuongeza. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwambie mwenzako tunaamini maongezeko. Bwana anapotufanikisha upako, moja ya kazi ya upako ni kuharibu kazi za shetani. Tunapokuwa tumeongezeka kiroho, tayari tunakuwa na nguvu ya kuharibu kazi za shetani, na kazi za shetani zinapoharibiwa, wachawi hawapendi, shetani hapendi, wafuga majini hawapendi, wafuga mizimu hawapendi, maana mizimu inaharibiwa, mizimu inakanyagwa chini. Walevi wanaolewa kwa sababu ya mizimu wanaacha ulevi. Ufalme wa Mungu unainuliwa, Mungu anaongeza, kazi ya Bwana inapanuka. Inapopanuka, kinyongea hataki wala kibwengo, ni lazima ukamate anga katika ulimwengu wa roho, ili Mungu awe Mungu wa kuongeza. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu anapoongeza kasi, ni lazima baa zifungwe, lazima gesti zikose watu, na baa na gesti zinapofungwa katika ulimwengu wa roho ni pigo kwa shetani. Lazima mashambulizi katika ulimwengu yawepo, lakini tunasimama na neno moja, Cha Kutoka 1 mstari wa 6 hadi wa 7. Baraka ya Bwana itabaki hata kama shetani angeinua mambo mengi, bado baraka ya Bwana itabaki. Watu wajapoondoka, bado baraka ya Bwana itabaki. Mungu atataka kuongezeka kiasi gani ili watu wote waweze kumjua? Ni kiasi kisicho cha kawaida. Kutoka sura ya kwanza.
Na Biblia inasema Yusufu akafa na ndugu zake wote,
Yusufu akafa na ndugu zake wote
na watu wote wa kizazi kile,
na watu wote wa kizazi kile,
na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana
na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana
na kuongezeka mno,
na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi,
na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu,
nao wakaendelea na kuongezeka nguvu,
na ile nchi ilikuwa imejawa na wao.
na nchi ya Misri ilikuwa imejawa nao. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa Yusufu aliyesababisha wana wa Israeli kwenda kule na Misri baada ya tukio la njaa kutokea kwao, Yusufu akiwa kule, Biblia inasema Yusufu akafa na ndugu zake wote wakafa na kizazi kile kikafa, lakini wana wa Israeli waliendelea kuzaa, walizaa wakaongezeka. Wana wa Israeli waliongezeka mno, walizaa sana, wakajaa nchi ya Misri, wakajaa maeneo yale, wakawa wengi, wakawa na nguvu, kwa sababu Mungu amewaongeza. Mungu anapoongeza taifa lake linakuwa na nguvu. Mungu anapoongeza kanisa lake linakuwa na nguvu. Hawa watu waliendelea kuzaa. Kuna kuzaa aina mbili, kuna kuzaa katika mwili na kuna kuzaa katika roho. Wao walizaa katika mwili wakaongezeka. Jamani, haleluya! Wana wa Israeli hawana uzazi wa mpango kama kabila fulani unalolielewa. Kabila gani? Wana Wasukuma eti umesema mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanazaa sana, si ndio? Sio Wakuria wanaoa wake wengi. Haleluya. Sasa hao watu wanazaa sana, walizaa wakawa wengi katika ulimwengu wa roho. Natembea kwa imani, nataka uzae sana ili uongezeke, taifa hili lijawe na ninyi, taifa hili lijawe.
Asifiwe. Hili ni nini? Kanisa la Maranatha. Tunakuja tena, hili ni kanisa la Beroya. Jamani, haleluya! Hii inakuja tena ni kanisa la TAG Uamsho linaloanzishwa. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe. Umeona yamekuwa mangapi? Idadi ya hao watu inalinganaje? Ukiwaweka hapa wanatosha. Jamani, haleluya! Hiyo ni hali ya maongezeko. Amen, haleluya. Kwa Bwana anaposema na wewe kwa ajili ya kusimamisha huduma, kwa ajili ya umisheni, usikatae, maana Mungu ni Mungu wa maongezeko. Haleluya! Piga hatua tano hapo kwa Butobwa, piga kanisa. Songa mbele pale stendi, piga kanisa. Hakuna eneo la mtu na kila mmoja anaabudu anapojua. Shuka hapa chini, piga kanisa. Shuka pale, piga kanisa. Endelea kuongezeka. Bwana akupe neema hii ili uwe na maongezeko ya makanisa. Neema ya Kristo iendelee. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, tuwaone wana wa Mungu walivyozidi kuongezeka na changamoto zikatokea baada ya maongezeko. Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume. Aliyefika asome. Eh? Hakuna aliyetembea na mimi katika roho. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa kwanza. Sura ya 6 mstari wa kwanza. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya wajane, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakisema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumia mezani. Basi chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia neno. Neno lile likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao uongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume. Na walipokwisha kuomba, wakaweka mikono juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu, na jamii ya makuhani wakaitii ile imani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema baada ya kuwa neno la Mungu limeenea, hawa wanafunzi walizidi hesabu yao. Baada ya kuzidi hesabu yao hawa wanafunzi, Biblia inasema idadi yao ikaongezeka. Wale watu waliokuwa wakiokolewa, maana watu wamelisikia neno, baada ya kuwa wameongezeka, wamekuwa wengi, hesabu yao imekuwa nyingi. Haya, mashemasi wa kuhudumu wakazidiwa kazi. Biblia inasema pakawepo manung'uniko kati ya wajane waliokuwa wakihudumiwa, maana kanisa limesahau kuwahudumia yatima, limesahau kuwahudumia wajane. Pakawa na manung'uniko kwa sababu hesabu imezidi, watu